Akawa naye ndani wakati wa kufanya dhambi akasema bora tujiburudishe kwa Lona Rich kidogo. Kwa hiyo watu wakawa wanaburudika na music ya Lona Rich. Mwingine akasema si Lona Rich tu peke yake, kuna Bob Marley, huyu naye anazingua. Kwa hiyo watu nyoyo zao huzinguliwa kwa Bob Marley. Anapomsikia Bob Marley huwa anaona raha na wasanii mbalimbali. Kwa hiyo huvutika kwa kutokana na nyimbo zao, kwa kutokana na maneno yao, maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamkera, si maneno ya uadilifu. Na lengo zaidi kuzungumza uadilifu, kama alivyozungumza ndugu yangu akapita mwahala kuonyesha athari ya mambo hayo yote ambayo yanatokana na makosa, basi ndani yake kwa sababu umekosekana uadilifu. Kwanza ujulikane uadilifu. Uadilifu uko katika hali gani? Nani mwadilifu? Na kwa nini tukafunzwa uadilifu? Na wapi tutaupata uadilifu? Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye al-adil, ni mwadilifu. Yeye ndiye mwadilifu, hatokezei mwingine kumpita Allah katika uadilifu. Wapi utapatikana uadilifu? Baada ya kumjua Allah, tutapata mafundisho wapi ya uadilifu? Uadilifu tutaupata katika hadhara ya imani, nayo ni katika dini ya Uislamu. Hapa ndipo tutakapopata uadilifu. Nani mfundishaji wa uadilifu ambaye naye alisimamia uadilifu akawa katika uadilifu wa haki? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tabia zake zilifungamana na uadilifu, na mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu tabia ya Bwana Mtume. Hakusifiwa tabia hiyo kwa sababu tu labda huyu Bwana Mtume alikuwa anakaa na watu tu kimazoea zoea au mwenyeji katika mji wa Maka, kwa sababu wenyeji anao. Kama ndo vijana wa leo wanasema huyu mtu katika mtaa, kama mitaa yetu ya hapa tunasema alwatan, ni mtoto wa nyumbani, yuko katika mji. Bwana Mtume alikuwa ni mwenyeji wa mji wa Maka kwa sababu ndipo alipozaliwa.